Dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Na mtu anapoumbwa kwenye tumbo la mama yake, malaika hutumwa akaamrishwa kuandika mambo manne. Katika hayo manne ni ajali yake, vile ataondoka katika dunia hii. Sisi kwetu ni kusalimu amri na kusema yale ambayo ni mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli kila jambo linalompata mu'min ni kheri kwake, likimpata la raha anashukuru, akipatwa na la shari lile ambalo linamsumbua anakuwa na subra, na hii yote ni kheri kwa mu'min. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lile jambo ambalo hapendi akampa mu'min akawa na subra, Mwenyezi Mungu anampa thawabu. Na hii ni funzo kwa nafsi ambazo ziko hai zinapumua saa hii. Kijana huyu jana alikuwa mzima na mipango yake na amepanga safari yake, lakini kuamka leo, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga yake. Unataka na Mwenyezi Mungu anataka, na haliwezi tokea isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka. Hii ni warning kwa kila nafsi kwamba wewe unapofanya mipango yako usisahau mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yahulu baina almar'i wa qalbi. Mwenyezi Mungu ghafla anatokea kati yako na mipango yako na anamaliza, anaweka mpango wake, na hakuna njia yoyote ya kuhepa. Ndugu zangu, Quran ni kitabu cha ajabu na ajabu yake bado inagundulika mpaka leo na siku zinazokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameongea ndani yake vitu ambavyo wewe mwenyewe ukiangalia utashangaa, na mpaka siku zinazokuja Qur'an iko hai tu na bado inazungumza mambo ambayo yatatokea na bado yanatokea vile Qur'an imeeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza hata mambo yatakayotokea baada ya kufa, baada ya huyo kijana vile amelala, yale ambayo anayapata. Lau saa hiyo namwamusha aongee, atasema mimi naona ufalme wa Allah tabaraka wa taala, naona amali yangu tu. Ni amali peke yake ambayo saa hii unahitaji hapo, wala si cheo cha mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii sura yako, haangalii cheo chako, haangalii mali yako, haangalii rangi yako. Mwenyezi Mungu anaangalia moyo huo, moyo wako, amali yako imebeba nini? Kwa vijana, huyo ni kijana alikuwa na mipango yake tu na amewacha family ndogo tu. Kwa wewe kijana ambaye unakaa ukifikiria mimi nitafika kimo cha baba yangu au cha babu yangu, hii ni warning. Huyu ameenda na alikuwa na mipango yake, na lao ungemuuliza angesema bado ninaishi tu. Kwa hivyo ni mipango. Kama bado wewe unafikiria huko katika dunia, mambo yako bado huko katika maasi, halahala, hii ndio wakati wako, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufanye ibada, nenda msikitini, watu watubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tauba ya kukoma. Mama mzazi, Mwenyezi Mungu ampe subira. Kweli huu ni msiba, msiba mkubwa sana kwa mzazi, mzazi kumpoteza mwanawe ambaye alikuwa anafikiria yeye ndiye atakayemzika, na siku ya leo sasa mzazi ndiye anazika huyo mtoto. Hiyo ni msiba mkubwa sana. Hakuna aliyepatwa na msiba leo zaidi mkubwa kama kushinda mama ya huyu kijana. Kile anachohisi ndani ya nafsi yake anaona ni kama mlima, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe subra. Tunajua mapenzi ya mzazi kwa mwanake ni jambo ambalo halina njia. Hii ni Mwenyezi Mungu aliumba na aliweka ndani yake, alhubbu tabii. Haya ni mapenzi ya kinecha Mwenyezi Mungu aliweka. Ama wewe kijana kumpenda mzazi wako, hiyo ni mapenzi ya hiari. Mara nyingi tumeona vijana wametupa wazazi wao, hawasaidii wazazi wao, lakini hakuna siku utamkuta mzazi amemtupa mwanawe, hata kama ni mbaya, atasema huyu ni wangu tu, nitakufa naye.
Haya ni mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu amepanda kwa kila nafsi ya mwanadamu ambayo iko hai. Kwa hivyo mama ana shida mahali yuko, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataigusa nafsi yake, ataituliza, kwa sababu dunia lazima itaendelea na yeye hawezi kujua mwisho wake. Labda ni kheri kwake, labda ni kheri kwake, subira yake akawa na subra kuhusu msiba huu. Na msiba unapopatikana mkubwa na kukaweko subra, Mwenyezi Mungu analipa naye malipo makubwa. Ndugu zangu, sina la kusema sana kwa sababu imesikitisha, ni jambo ambalo limetokea ghafla. Mimi mwenyewe nilikuwa mbali na huyu kijana, huwa tunakaa naye, nakuja tunaongea naye, alituchukua kama wazazi wake, mimi na muadhin huyu Abdurrashid. Tukimaliza swala pale Safa, kama yuko lazima tutakaa. Hata mambo yake mengine akiyafanya, mara niko na safari, atatueleza, tutamshauri sisi kama wazazi wake. Pia hilo wazazi sasa wa kushauri, si hilo jambo limetutouch sana katika nyoyo zetu sana, lakini yote inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni safari tu, kila mtu ana siku yake, ikifika hakuna njia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna anhum sa'atan wala yastaqdimun. Siku hiyo ikifika, masaa ikifika, hakuna kucheleweshwa wala hakuna kutangulizwa. Hiyo wakati ikifika, pumzi ikisimama, inasimama tu. Ndugu zangu wale walio hai, ibada, swala ndio ibada iliyosalia katika maisha yetu. Ibada zingine zote tumewacha, alaala tuswali, hii ndio iliyosalia. Wanaume tuswali misikitini, misikiti alhamdulillah ni mingi, na mwanaume itakiwa swali swala ya jamaa kwa msikiti, usizoee kuswali kwako. Wakina mama swala swalini kwenu huko ndani ya majumba yenu na mujistiri. Hii kujistiri sio optional, sio kuvile ukipenda, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni amri kwako mama. Jambo lingine, akina mama, mama zetu tunawapenda sana. Nyinyi mkifanya mambo matatu, Mwenyezi Mungu atawafungulia milango minane ya pepo, mchague ule mnaingia. Mwanamke akiswali swala zake tano, akafunga mwezi wake, akatii bwana yake, milango minane ya pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia, uchague ule unaingia. Masharti matatu haya, lao wangepewa hawa baba hawa jamaa wangekuwa wengi kuingia janna. Yaani iwe tu sasa aswali swala zake tano, afunge mwezi wake na atii bibi yake, iko watu wangeingia huko kwa fujo. Lakini nyinyi hii haya ya kwanza kuswali mnaswali, kufunga mnafunga, tatizo inakuja kumtii Bwana ambayo ni mwanadamu unayemuona, mnakaa na yeye, mnashare na yeye blanketi mmoja. Hapo sasa shida inaingia, shida inaingia hapo. Usisafiri bila ruhusa ya bwana yako, usilale nje bila ruhusa ya bwana yako. Haki mwanamme yule aliye na haki zaidi juu yake kwa mwanamme ni mzazi wake mama, na yule ambaye ana haki zaidi kwa mwanamke ni mme wake. Mme wako huyu mme wako ni daraja ya kukuingiza janna. We msikize, mtii lile analofanya, analosema, hilo ndio lifanye kazi. Wala usiangalie nimezeeka sana, sasa huyu ananiamrisha nini mimi, huyu amekuwa kama ndugu yangu. La, huyo ni mme wako tu na lazima umtii. Tunaishi siku kidogo, siku ni kidogo, maisha yetu ni kidogo, pumzi zetu zimehesabika. Miaka 100 inayokuja hakuna mtu atakuwa hai. Nikimaliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi na masahaba, akawaambia hakuna nafsi itakuwa hai hapa miaka 100 inayokuja. Alikuwa anaongea na masahaba, miaka 100 inayokuja, na hiyo ndio wakati wa mwisho sahabi wa mwisho kufariki. Alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aliweka hata wakati wa masahaba wake kuisha. Na mimi nasema vile tumekaa hapa, baada ya miaka 10 ukileta register Itakuwa watu wengi hapa watakosekana. Ukileta miaka 20 ukiita watu wengi watakosekana. Miaka 100 hakuna hata yule anayenyonya hutamkuta. Tukae tukijua sisi ni wageni na tunaondoka. Mwenyezi Mungu atupe subira na Mwenyezi Mungu aguse nyoyo zenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Sheikh wetu Sheikh Salim. Mwenyezi Mungu akuongezee na kuzidishia, kupe umri mrefu na kupe afya inshallah, ili tuweze kufaidika na wewe, kwa sababu ukiondoka itakuwa ni masikitiko makubwa sana kwetu. Kwa hiyo ningependa kabisa wale wanaoingia sasa hivi, tulikuwa na mashindano hapa baina ya baba na mama. Mashindano yenyewe yalikuwa mashindano ya kheri, tunawaambia faliyatanafasi almutanafisun, mashindano ya kheri. Tukapata jumla pesa zote ni shilingi 7,265, 7,263 sitini na che, na bado wanaandaandaa. Tumkaribisha shekhe wetu, imamu wetu wa Masjid Jamia, Masjid Nur, Sheikh Mahmud Msham, kwa wale ambao wamfahamu, anaitwa Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi albaqi ba'da fanai khalqih wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yaqulu Mawla subhanahu wa ta'ala, innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma ba'da dhalika thumma innakum ba'da dhalika tub'athun. Mola subhanahu wa ta'ala akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Muhammad, tambua ya kwamba innaka mayit. Mtume aliambiwa kwamba wewe ni mayit, wa innahum mayitun, na hao walioko baada yako wewe wafuasi wako pia ni maiti, na sisi hapa tuliko ni maiti watarajiwa, ni sasa hivi, ni kesho, kesho kutwa, kila mmoja atakufa kwa wakati wake. Na pia tuambiwa kwamba kafa bilmauti waidhan, yatosheleza kule kufa kwamba ni mawaidha, hakutekena mawaidha mengine. Ndugu yetu tulikuwa naye jana salatul maghrib tumesali naye akakaa na sisi pale, lakini leo hatuko naye tena. Kwa hiyo itosheleza kwamba kile kifo ni mayit. Na mshairi anasema kullu ibn untha wa in tala salamatuhu yawman ala alati alharba'i mahmulu, kila aliyezaliwa na mwanamke, kila ambaye kwamba amezaliwa na mama na mwanamke, basi atambue wa in tala salamatuhu, hata ukarefuka usalama wake, kwamba akaishi miaka na miaka na miaka, lakini atambue kwamba yauman ala alati alharba'i mahmulu, iko siku atabebwa na ile janaza. Kwa hiyo mimi sirefushe, naona mengi yamezungumzwa, na mwanadamu ni mtu ambaye kwamba hapendi kupelwa kitu kikiwa kingi sana. Tutambue kwamba mauti yatosheleza kuwa ni waadhi. Leo ni ndugu yetu Hassan, kesho ni mimi na wewe, kila mtu ajiandae. Nikimaliza maneno yangu, shairi moja anasema almautu babun likulli nasi dakhilu, mauti ni mlango na kila mmoja ataupita ule mlango. Kisha akasema ya laitashiri madaru ba'da albab, natamani kujua ni ipi nyumba baada ya kuingia kwenye ule mlango. Akasema faddaru darain, nyumba ni mbili, ima ni janna au nar. Kwa hiyo ndugu Muislamu, hasibu anfusakum kabla an tuhasib, kila mmoja ajihesabu nafsi yake. Je, leo mimi nafa sasa hivi nimetanguliza nini kwa Mwenyezi Mungu? Mlango wa mauti ukinijia nikiupita, ni nyumba gani ambayo kwamba mimi nafaa kushukia? Tukifanya mambo kama haya na tukiwa ni wenye kujikumbusha kufa, basi tutakuwa watu wazuri. Na mwisho kabisa nikisema ya kwamba Mtume anamalizia maneno yangu kwa maneno ya Mtume akisema akthiru min dhikri hadhimi ladhat, tufanyeni wingi kutaja chenye kuvunja ladha. Kaambiwa ya Rasulullah, ma ya hadhimi ladhat, ni kipi chenye kuvunja ladha? Ala wa hiya almaut, mauti ni yenye kuvunja ladha ya dunia yote. Unapokumbuka mauti utaacha starehe zako, utainuka ujiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa ni wape pole ya dhati kwa wahusika zaidi wa msiba. Hassan alikuwa ni rafiki yangu kwa muda ambao kwamba mimi nimekuwa hapa, mashallah ni kijana mzuri, alikuwa kila akipata nafasi akija, na mara nyingine akitubebea mboga sisi walimu wa madrasa, akija kututembelea Ana mifuko yake mitatu, tamwambia Sad Muzamil wako maalimat. Mwenyezi Mungu ambarikie kwa sadaka yake ile na amfanyie katika mizani yake, yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allah biqalbi salim. Twasikitika sana na kuondokewa na ndugu yetu Hassan. Kifo chake kimetugusa sana, kwa sababu ni jana tu tulikuwa naye magharib, leo baada ya saa 3 tuambiwa amefariki. Basi Mwenyezi Mungu twakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya siku ya jana ya Ijumaa, uwe ni mwenye kumstiri ndugu yetu na umfutie madhambi yake na umsamehe kila makosa yake aliyokuwa nayo, na uende ukamkutanishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwisho kabisa nikimpatia bishara, sababu tuambiwa sisi ndio mashahidi. Mtume siku moja amekaa, ikapita janaza, waumini wakasema huyu alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa akiswali, akifunga, akitoa sadaka. Mtume akasema wajabat. Baada ya muda mdogo ikapita janaza nyingine, akasema huyu alikuwa mtu mbaya, akitukana watu, akipora watu, akidhulumu watu. Mtume akasema wajabat. Masahaba akamwambia Rasulullah, wa kwanza tumemsifu vizuri, umesema wajabat. Wa pili tumemsifu vibaya, umesema wajabat. Akaambia ndiyo, ule wa kwanza mlipomsifu vizuri, wajabat lahu aljanna, amepata pepo. Na huyu wa pili ambao kwamba amemsifu vibaya, wajabat lahu nar. Kwa hiyo kisha Mtume akasema antum shuhada ala Allah, nyinyi ndio mashahidi kwa Mwenyezi Mungu. Antum shuhada ala al-ardh, sisi ndio mashahidi hapa ardhini. Kila mmoja atamtokea ushahidi mwenzake kwa vile alivyokaa na yeye, na sisi tumshuhudia ndugu yetu Hassan alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu kupenda kutangamana na watu, alikuwa ni mtu akipenda mambo ya kheri. Popote palipo na kheri utamwona yuko mbele, na sisi tutamuomba Rabbi Mwenyezi Mungu msamehe madhambi yake. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskin fi janna. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wala taj'al qabrahu hufratan min hufari nar. Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftina ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma in kana muhsina fazid fi hasanati wa in kana musii'an fatajawaz an sayyiati. Allahumma baddil lahu khayra daran khayra min dari wa jiranan khayra min jirani wa ahlan khayra min ahli. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin irhamna warham jami' al-muslimin. Allahumma ati kitabahu biyamini. Allahumma arzuqhu qawla thabit. Allahumma arzuqhu qawla thabit. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri huko walipokuwa ndugu yetu marehemu, nafikiri mambo tayari yashakuwa sawa. Tungependa kuwasumbua mama kidogo hapo, pengine papatikane njia ili utaratibu mwingine uweze kufuatwa insha Allah.